Praise the name of the living God. So we are equipped through the word. We are equipped through the blood by knowing the truth of what Jesus has done on the cross. We are also equipped through the power of the Holy Spirit. The Holy Spirit comes upon you to equip you for divine enforcement. That is why Jesus said in the book of John 14:18 that we are not going to be left as orphans. We are not going to be left helpless. He is going to send us a helper. Praise the name of the living God. Huyu msaidizi ni wa nini? Hakusaidii tu katika maombi. John 14:18 nasema, I will not leave you. I will not leave you as orphans. I will come to you. Then the Bible says, before long, the world will not see me anymore. But you see me because I live, you will also live. Praise the name of the living God. Yesu anasema physically nitaenda, but spiritually nitakuja na nitakaa ndani yenu ili niwe msaidizi wenu. In fact, Roho Mtakatifu ndiye wakati mwingine tunapo deal na hali fulani anatusaidia hata ni maandiko gani tunapaswa kutumia. Anatuambia ni nini tunapaswa kufanya. Roho wa Mungu huwa anakupatia divine strategies for divine reinforcement. Wakati anakuambia fanya hii, toa hii dhabihu, omba haya maombi, fanya hivi, sio kwa sababu Yesu hajafanya kazi yake msalabani na akamaliza. Ile gharama unalipa ni gharama ya kuenforce ushindi ambao tayari umepatikana kupitia kazi ya msalaba. Matthew 12:28. Matthew chapter 12 and verse 28. Yesu alisema namna gani? Alisema, but if I drive out demons by the Spirit of God, then the kingdom of God has come upon you. Praise the name of the living God. Jesus said that the reason I am driving out demons is because I am empowered by the power of the Holy Spirit. Praise the name of the living God. You are empowered by the Holy Spirit for divine enforcement. Roho wa Mungu huwa anakuja akusaidie. Praise the name of the living God. Ili uambie shetani, achilia mali yangu, achilia afya yangu, achilia watoto wangu. Na Roho Mtakatifu anachukua neno, anakuike neno la Mungu, anakuletea ukweli, anakupeleka hata deeper revelation. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza hata kukuonyesha mambo yaliyofanyika katika jamii, ndio jamii ikafungwa. When you pray inquiry prayers, Roho wa Mungu anaweza kukusaidia kufanya spiritual diagnosis katika hali. Anakuonyesha hali hii ilifanyika hivi na hivi, ndio mkaingia katika kifungo hiki. Anakuonyesha ili na wewe ukaweze kuwa na hekima ya kuengage divine enforcement na kuambia shetani, hauna uwezo wa kuendelea kuniweka katika utumwa. Praise the name of the living God. Receive the Holy Spirit of God. He is going to help you in your enforcement. So hiyo machuma huwa unaona watu wanabeba wa enforcement, wewe unafaa kubeba Roho wa Mungu na neno la Mungu na damu ya Yesu, na unaambia shetani, achilia urithi wangu, achilia haki yangu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hauendi kufanya enforcement ukiwa mikono mitupu. Kuna silaha ambazo tumepatiwa za kufanya enforcement. Praise the name of the living God. I activate those weapons in the mighty name of Jesus. Tonight we are on a mission for divine enforcement in Meru, in Mount Kenya, in Kenya, and we are telling the devil, Release our inheritance. This nation, this territory is our inheritance. Hata kama ulipewa na mababu zetu, wakainua madhabahu, wakaweka maagano, damu ya Yesu pale msalabani, madhabahu ya damu ya mwana kondoo imeshinda madhabahu ya mbuzi, imeshinda madhabahu ya ng'ombe. Na hata kama mababu zetu walikupatia ardhi yetu, walikupatia watoto wetu, walikupatia jamii zetu, walikupatia utajiri wetu, tumekuja sasa, sisi ni kizazi kipya, tumekataa kukutumikia, tumekataa kukuinamia, na tunatangaza miungu ambayo haikuumba mbingu na nchi lazima iondoke Kenya katika jina la Yesu. Tunachukua nguvu na mamlaka na kukuambia kwamba hauna uwezo wa kutufinyilia. Praise the name of the living God. Silaha nyingine ambayo tumepatiwa for divine enforcement ni jina la Kristo Yesu. Praise the name of the living God. The name of Jesus. Acts chapter 3 and verse 12. Acts chapter 3 and verse 12. Wakati Petero waliombea huyu mtu ambaye alikuwa kilema, walisema, when Peter saw this, he said to them, Men of Israel, why does this surprise you? Why do you stare at us as if by our own power or godness we had made this man walk? The God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of our fathers, has glorified his servant Jesus. You handed him over to be killed. You disowned him before Pilate, though he had decided to let him go. Then the Bible continued to say, you disowned the Holy One and righteous one and asked that a murderer be released to you. You killed the author of life, but God raised him from the dead. We are witnesses of this. By faith in the name of Jesus, this man whom you see and know was made strong. It is Jesus' name and the faith that comes through him that has given this complete healing to him, as you can all see. Hallelujah. Let us celebrate that name that is above every name. And in the name of Jesus, we declare the devil is defeated and he has no power to oppress anyone under my voice. And in the name of Jesus, I declare your freedom has come. Praise the name of the living God. The Bible says in the book of Philippians chapter 2 and verse 9. Philippians chapter 2 and verse 9. Therefore God exalted him to the highest praise and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. I have come to you because there is a name that is above every other name, and the Bible says, blessed is he who comes in the name of the Lord. I have not come in my own name, but I come to you in the name of the Lord, the name that is above cancer, the name that is above kidney problems, the name that is above every curse, the name that is above every other name. It doesn't matter what is oppressing you. I have come for divine enforcement, to enforce your victory in the name that is above every other name. And in the name of Jesus, every knee shall bow, every problem shall bow, every sickness shall bow in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. So when you go for enforcement, you don't go in your name. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sometimes watu wale wanakuja kwa enforcement wakiwa wametoka hizo ofisi, watakutolea kipande Na ukiangalia ID yao unaona crown ya Kenya. Hata hausomi jina yake. Uona kirauni, magoti inakwisha nguvu. Ndona kirauni. Hata hujali kama anaitwa Otieno ama anaitwa Njoroge, haustuliwi na jina lake mwenyewe. Lakini ukijua huyu mtu ni serikali imemtuma, magoti inaanza kugongana tu yenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wewe ukienda enforcement, usiende kwa jina lako. Hapana. Praise the name of the living God. Sema nimekuja kwa jina ambalo ni zaidi ya majina mengine yote, na katika hili jina ninakuamuru sasa, ondoka. Wangapi wanajua majina iko na nguvu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata mtu akikuja kwako akwambie nimetumwa na Apostle Kimani, na ujue ni apostle amemtuma, si iko na mamlaka kidogo? Na je, ya Yesu kwa nini uone kama iko na mamlaka juu ya majina mengine yote? Jina la Yesu, praise the name of the living God, ndiyo jina ambalo tumepatiwa la kufanya divine enforcement. Petero akasema, kwa nini mnashangaa mambo haya inafanyika? Ha? Ule uponyaji Yesu alilipia gharama msalabani, ndio tumekuja kuenforce, na tunatumia imani katika jina lake. Ndio tunajua siku ya Pentecost imefanyika, na Peter hakuwa na ujasiri kama huo, amejazwa na Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Unaona anaquote neno kwa sababu anajua ni nini Yesu amekuja kutimiza. Praise the name of the living God. Na sasa anasema katika jina lake, katika imani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Niseme ya kwamba neno la Mungu hujenga imani yetu. Faith in the word of God superimposes the will of God in all situations, thus enforcing his will to be done. When you have faith in the word of God, that faith in the word of God superimposes almost automatically. Praise the name of the living God. Wakati uko na imani, hata ukipatiwa habari baya, hata mtu akutokea akakwambie niko na shida fulani, haustuki. Because the faith that you have in the word of God, it superimposes the will of God in all situations, thus enforcing his will to be done. Praise the name of the living God. But we must overcome fear, which makes us exaggerate our challenges and thus reduces our faith in God's power and word. Praise the name of the living God. Hallelujah. Fear is the opposite of faith, and the devil is the one who releases fear. Na ukitaka kujua ya kwamba maisha yako umepigwa na roho ya uoga, ha? Ishara moja ni kuexaggerate shida yako. Ukiangalia wakati Daudi alienda kupigana vita, wakati alikuta ndugu zake, because walikuwa wamepigwa na uoga na walikuwa wanaogopa Goliath, kile walikuwa wanafanya ni kuexaggerate Goliath. Wanamwambia Daudi, unasema utapigana na nani? Unajua huyu mtu amekuwa pigana kutoka akiwa mtoto. Unajua huyu mtu anatoshana na nini? Unajua huyu mtu ako na vidole 24. Unajua huyu mtu mkuki wake ni mzito kukuliko wewe mwenyewe. Ha? Ukikutana na mtu ana exaggerate shida yake. Ha? Praise the name of the living God. Ni ishara ya kwamba amekosa imani. And there are people who know how to exaggerate their problem. Sio mimi wa kwanza kuwa na hii ugonjwa. Hata mama yangu, hata nyanya yangu, hata sister yangu amekufa juzi. Unamwambia tuombe, ngoja kwanza nikuambie. Praise the name of the living God. Na hakwambii vile yako na imani, anakwambia shida yake vile ni kubwa.
Praise the name of the living God. I refuse to exaggerate my problems. I refuse to exaggerate my challenges because there is a name that is above every other name. Because the word of God tells me that with God all things are possible. Praise the name of the living God. Because the Bible says, who are you, O mountain, before Zerubbabel? You shall be removed. There is a God who levels the mountains, and I have faith in him that he is able to level every mountain in the name of Jesus. Hiyo ndio ilifanya wana wa Israeli wale walitumwa kama spies ndio wasaidie kuenforce victory ya kuchukua nchi ya ahadi. They came with a bad report. Walikuja na exaggeration. Walisema hao watu ni majitu, hata sisi wenyewe kwanza tulikuwa tunajiona kama grasshopper. You see, ni exaggeration ya problem. Praise the name of the living God. Because hata kama hao watu walikuwa wakubwa, you are not the size of a grasshopper in ratio. Huh? Afadhali useme tulikuwa tunajiona wafupi. Lakini kusema ulikuwa kama gitono ni kuexaggerate adui na kufanya adui aonekane mkubwa. Na by the way, wakati walimaliza kupatiana ripoti, walianza kufanya watu wapige duru. So kuna watu wanaweza kuexaggerate problem na upigwe na roho ya uoga na uone haiwezekani. Watu kambi mzima walipigwa na roho ya uoga, wakaanza kupiga nduru, wakaanza kumkereresha Moses, wakamwambia Musa, tuchagulie kiongozi, sisi tunataka turudi Misri. Hiyo mambo tumesikia, hatuko tayari. Badala ya waende wa enforce their victory, walisema afadhali turudi Misri. Praise the name of the living God. Naye Mungu akasema, I don't work, praise the name of the living God, with cowards. Sifanyi kazi na waoga. Mutakufia jangwani mpaka ningojee watu watakao niamini, na watakapo niamini nitawapatia hiyo nchi iliyo na kuta, hiyo nchi ambayo mnasema inawara wenyeji, hiyo nchi bado nitawapatia. Na hakika ilipofika wakati Mungu alitimiza neno lake. Praise the name of the living God. Wakati Joshua alikuwa tayari, alikutana mtu ambaye alikuwa na mavazi ya kijeshi, alikuwa tayari ili kuleta jeshi la mbinguni kuwasaidia kupigana. Every time you are ready for divine enforcement, you are going to receive divine backing. You are not going to be alone. In the mighty name of Jesus, when you stand by faith, when you stand by the word of God, when you stand by the name of Jesus, when you declare the blood of redemption upon your life, that every debt over your life has been paid in the mighty name of Jesus. The Bible says that God sent his word and he healed his people. When you know the word of God for your situation, you can send the word of God, because God uses his word as his messenger. Vile unaweza taka kutuma mtu afanye kitu fulani, Mungu akitaka kufanya kitu fulani huwa anatuma neno. Biblia inasema neno lililotoka ndani ya kinywa chake halitamrudia bure, lazima litatimiza kile ambacho alikusudia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima uwe na neno la Bwana kama silaha ya divine enforcement, ili unatuma neno katika hali zingine. Utatangaza tu neno, na ukitangaza neno utaona matokeo katika jina la Yesu Kristo. Every believer is on a mission of divine enforcement of the victory that Jesus brought us through the finished work of the cross. Na kama haujui kuenforce ushindi ule, utakaa mnyonge, utafinyiliwa na adui, because the devil will not give you what you deserve. He will give you what you demand. Praise the name of the living God. And that is why we need to know all the possibilities that are in Christ Jesus. Tukijua mambo yale Mungu ametupatia kupitia Yesu Kristo. Na ndiposa Paulo akasema katika Matendo ya Mitume, I entrust you to the word of God, to the word of grace that is able to give you an inheritance among them that are sanctified.
Ya kwamba hili neno la Mungu liko na uwezo wa kukupatia urithi wako, kwa sababu umejua kila kitu ambacho lile neno limekupatia. Praise the name of the living God. Kama mtakatifu wa Mungu, na uko na uwezo wa kudai urithi wako kupitia lile neno. Praise the name of the living God. That is why Paul akikuta watu ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu, anawaambia wachaneni na ubatizo wa Yohana. Yesu alisema, Yohana alisema hata yeye mwenyewe, yule atakuja nyuma yangu atawajaza na Roho Mtakatifu na moto. Praise the name of the living God. Lazima tulielewe neno. Na shida tulio nao ni ya kwamba Wakristo wengi siku ya leo hawajui neno inasema nini. Wanajua kanisa yetu inasema hivi, wanajua mhubiri wao anasemanga hivi, lakini ukiwaambia wao wenyewe wawe kama watu wa Berea, warudi katika neno, hawajui neno linasema nini. Can you tell your neighbor, go back to the word? If your church is not taking you back to the word, if your preacher is not taking you back to the word, the word of God is superior than your preacher. The word of God is superior than your church. Praise the name of the living God. Even me, I have to submit to the authority of the word of God. The authority of scripture is final. The Bible says the word of God is flawless. Neno la Mungu halina makosa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo unafaa ukiwa mwaminio. Hapa tuko na makanisa mengi yameakilishwa. Hapa tuko na dini tofauti zimeakilishwa. But do you know, ni kanisa peke yake tunasoma Biblia moja na hatukubaliani. Daktari wanaweza enda shule tofauti, waingie kwa theater waoperate mgonjwa mmoja. Engineer wanaweza enda shule tofauti, wakuje wafanye kazi pamoja. Lakini si tunasoma Biblia moja. Mmoja anaenda hivi, mwingine anasema hivi. Mimi huwa nasema kama kuna silaha shetani ametumia kugonga kanisa, ni silaha ya doctrine, ni silaha ya mafundisho. Kila mtu anatokea, huyu anasema mkule nyasi, huyu anasema mkunywe mafuta, huyu anasema naye mkunywe maji, huyu sijui naye anasema mpakwe mafuta na niye atawapaka ukiwa hauna nguo. Na usiulize mahali imeandikwa. Mtumishi akisema ni final. Akisema amesema. Praise the name of the living God. Na majina makubwa makubwa, super apostle, title kubwa kubwa. We are going back to the word of God. In the mighty name of Jesus, we declare the grace of reading the word of God. If you have been struggling to read the word of God, receive that grace today. Ninakuombea neema ya kusoma neno la Bwana. Praise the name of the living God. I know there is a lot of spiritual warfare in going back to the word, because it is something I've experienced. It does not just happen. Ati utakuwa unasoma Biblia hivi na unaielewa. It takes intentional battle to fight to go back to the word. Otherwise unaweza kubebanga Biblia yako Jumapili na hauisomi. Mtu anafikiria ati hiyo Biblia unakuanga naye kila siku, kumbe umeipanguza asubuhi. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo tumefanywa wavivu kukaa na simu na iPad. Zamani hata at least ungeadaraini, ungeona Biblia imechorachorwa, unajua hii Biblia huwa inasomwa. Bwana asifiwe sana. Pokea neema ya kurudia katika neno la Mungu katika jina la Yesu. We enforce our victory, the victory that we have in Christ, in the mighty name of Jesus, the victory that we have in healing, the victory that we have in the area of prosperity, the victory that we have over every altar, over every other evil foundation. We declare the enemy has no power over our lives, over our territory. We are here to enforce that victory in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. So ukiona kazi ile ambayo huwa unafanya kubwa kabisa kama Mkristo, wakati unaomba, wakati unafunga, wakati unatoa sadaka, chochote ambacho unafanya ni gharama only to enforce. But Jesus has done everything for you. But enforcement is a work of a believer.
Praise the name of the living God. Enforcement is a worker of a believer. And if you don't know how to enforce your victory, you can live a defeated life. Unaweza kuishi maisha ya aibu. Unaweza kuishi maisha ya kushindwa kwa sababu kile Yesu amefanya. Umeshindwa number one kuamini neno la Mungu. Una exaggerate adui na mambo yale adui amefanya, na badala ya uamini Mungu ya kwamba amekupatia ushindi na utetee huo ushindi, unaanza kupigwa na maroho ya uoga. Na ukiingiwa na uoga, shetani huwa anatumia uoga, unaanza kuexaggerate hali yako na shida ya kwenu. Praise the name of the living God. Kwetu kunakaa hivi. Nataka nikwambia kwamba hakuna shida, hakuna hali ambayo Mungu hawezi ibadilisha. Tunahitaji tu kuwa na imani ndani ya Kristo Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nakushukuru kwa sababu ya ushindi ambao umenipatia kupitia kazi ya msalaba. You need to thank God in the name of Jesus. Unajua wokovu sozo means complete well-being. Wokovu ambao Yesu amekuletea, amelipa deni ya magonjwa, amelipa deni ya ufanisi, amelipa deni ya laana, amelipa kila aina ya deni. It means complete well-being. Kila eneo amelipa gharama. That is why the Bible says he came that you may have life and have it more abundantly. Kama unaweza simama, simama sasa ili tuweze kuomba pamoja. Na inataka maombi yetu yataanza na shukurani. Utaanza kwanza na kutambua ya kwamba Yesu amekulipia deni. Yesu amelipa gharama yote kwa damu yake, kwa kazi ya msalaba. Kifo chake kimelipia deni zote ambazo shetani alikuwa na kudai katika jina la Yesu. Hata kule tulikuwa tumeuzwa na tumefanyiwa maagano, kule urithi wetu ulikuwa umeuzwa na umefanyiwa makubaliano, Yesu kwa damu yake akatulipia deni. Fungua kinywa chako na utambue kile ambacho Yesu amefanya. Mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru. Mwambie asante kwa afya. Oh, ulichukua magonjwa yangu, wewe ulijeruhiwa kwa ajili yangu. Asante kwa sababu wewe ulifanyika masikini, ukasulubishwa msalabani, hata nguo zako wakazigawanya, wakazipigia kura. Rikabaganda bashanda, ukasulubishwa kwa muti. Ungekufa kifo kingine chochote, lakini ulisulubishwa katika muti ili ufanyike laana kwa ajili yangu. Mwambie Yesu ni asante, umefanyika laana kwa ajili yangu. Laana zangu zote umezichukua. Rikabaganda